Ngumu, lakini niwapongeze tu vijana kwa kuweza kupambana, na kama wangekuwa watulivu zaidi tungeweza kuondoka na ushindi mapema, hasa nafasi ambazo tumezipata, nafasi zaidi ya 5. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa hiki ambacho tumekipata, hiki na ambacho Mwenyezi Mungu kakipanga. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tulikuwa tunahitaji pointi 3 na hatimaye tumeweza kuzipata na kwenda kwa mara ya kwanza ligi kuu. Kwanza hii ni historia katika ukanda wetu, hakuna timu ya academy ambayo imekwisha kucheza ligi kuu. Kwa hiyo mimi nina imani historia hii hatuwezi kwenda kuangusha wakazi wa Mwanza. Tunakwenda moja kwa moja kwenda kupambana katika ligi kuu, tulete mabadiliko kwa kuendelea kuwatumia vijana wetu hao hawa. Na nina imani kwa sababu kule ligi kuu kuna fair, basi ubingwa tutauchukua.
Ligi ilikuwa ngumu, ligi ilikuwa ngumu, na kawaida ligi ya daraja la kwanza ni ligi ngumu, kila mtu anacheza kwa ajili ya kupanda. Kwa hivyo basi mbaya kwetu, tunakwenda kupanga vizuri msimu unaokuja ili kuhakikisha kwamba tunarejea ligi kuu. Kusema kwa moja kwa moja tumekosea wapi? Sema kikubwa ni financial. Financial tulikuwa vizuri sana, kwa hivyo mambo mengine yalikuwa yaendi. Kwa hiyo tutawashauri viongozi msimu unaokuja wajipange vizuri katika financial ili timu iweze kurejea ligi kuu.
Kwa niaba ya uongozi wa mkoa ni wapongeze sana Alliance Sports Club kwa sababu hii ni ajenda ya mkoa wala sio ajenda ya Alliance. Kimkoa tulikubaliana na wadau mwaka jana tupandishe timu moja, Mbao ikapanda. Tukasema mwaka huu tuweke nguvu, tuna timu tatu daraja la kwanza, angalau basi hata tukikosa kabisa moja ipande. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo hii Alliance imepanda, lakini haikupanda kwa kubebwa.
Sawa sawa mheshimiwa. Sawa sawa mheshimiwa.
Wote tuliokuwa hapa tumeona kiwango cha mpira.
Kiwango. Yes.
Na sisi Mwanza ndio tunalosema hilo kwenye wadau wa mpira nchini. Sisi Mwanza tutapeleka timu ambazo zitajibeba zenyewe, zitacheza mpira, mpira kila mtu atauona. Na walichofanya Alliance leo hapa ni mpira, na sisi ndio tunachoahidi. Mimi naomba wana Mwanza, kama ambavyo tumeshikamana kuiunga mkono Mbao, kama ambavyo tumeshikamana kuifikisha Alliance hapa, na mimi niombe kwa namna ya pekee sana nimpongeze sana mkurugenzi wa Alliance Sports Club, mstahiki meya wetu Bwana Bwire, kajitoa kwa rasilimali, kwa muda wake. Safari hii haikuwa rahisi, lakini tumefika hapa leo, wote tunafurahia haya kwa sababu kuna yeye na timu yake ya uongozi walijitoa. Lakini sisi tunataka kuwahakikishia kwamba tutakuwa nao kama ambavyo tulikuwa na Mbao, tutakuwa na Alliance bega kwa bega. Lakini na mwaka kesho ajenda yetu ni hiyo. Lazima Mwanza, leo Dar es Salaam kuna takriban timu 7. Kwa Mwanza sisi tunahitajika chini sana tuwe na timu si chini ya 3 4 hapa. Kwa hiyo wana michezo wa Mwanza tushikamane. Ujumbe wangu ni ule ule wa siku zote, tuache ushamba. Tuache ushamba.
Shamba sawa sawa.
Mambo ya kujifanya watu wanaenda kuwapokea Simba Shinyanga na Yanga Shinyanga, wanajifanya wanawapenda sana kuliko Mbao na Alliance, kuliko Pamba na Toto. Tuache ushamba.
Shamba sawa sawa.
Huo ni ushamba. Huwezi kuwa mwana Mwanza unaaga nyumbani kwako, unaenda Simba inacheza na Mbao inacheza na Alliance, au Alliance inacheza na Simba au na Yanga. Alafu unafika pale mtu mzima umeaga nyumbani, unaenda kushangilia Simba na Yanga baada ya kushangilia Mbao na Alliance. Huo ni ushamba. Sawa jamani? Wote ni wamoja, hamna cha mkuu wa mkoa wala sijui mamalishe wala msukuma mkokoteni. Wote leo sisi ushindi huu ni wetu. Tuendelee kuwa hivyo wana Mwanza. Na sisi tunawaahidi kabla Vodacom League haijaanza msimu ujao tutakuwa tumejenga majukwaa hapa na huu uwanja utatumika.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa.